Kwa sasa Marekani hana rafiki hata mmoja. Yaani hakuna taifa sasa hivi katika uso wa dunia ambalo ni rafiki wa Marekani. Mtu anaweza asinielewe ninachokiongea. Unajua, kama una rafiki yako ambaye hupendi maendeleo yake, hapo hamwezi kuwa marafiki. Yaani akifanikiwa wewe ndo unachukia, basi huo urafiki wenu hauwezi kudumu. Kwa sababu sifa kubwa ya urafiki ni kufurahia mwenzako anavyofanikiwa kiuchumi au kumsaidia mwenzako akue kiuchumi. Sasa hiyo ndiyo inayoendelea kwa Marekani. Marekani ana klabu ameitengeneza kwa miaka mingi ya machawa wake. Kuna Umoja wa Ulaya, kuna Japan, kuna Korea Kusini, kuna Australia, kuna New Zealand, kuna Mexico, kuna Canada. Hao wote ni chawa waaminifu wa Marekani. Sasa hawa chawa wote kwa sasa ni maadui wakubwa wa Marekani. Kwa nini? Marekani anawashutumu hawa chawa kwamba wao ndo wanamfanya asikue kiuchumi, akawa na ile nguvu ya kushindana na China. Unajua, matatizo yote haya ambayo yanamsibu Marekani sasa hivi ni baada ya kupata mshindani sahihi wa kiuchumi duniani. Kwa hiyo moja kwa moja anawaona wale chawa wake kama ndo wachawi wake wakubwa katika kukua kiuchumi na kuendelea kuitawala dunia. Kumbuka, kabla China hajawa hapa alipo, hawa chawa walikuwa ni wazuri sana, alikuwa hana shida nao, alikuwa ni marafiki wazuri. Njoo wewe leta kitu chochote, njoo uza kwangu, hamna shida. Lakini kadri Marekani akiangalia namba zinavyombeba Mchina, Marekani anapagawa. Nimekuwa nikiwapa hizi namba mara kwa mara, mtu anayefuatilia video zangu nimekuwa nikiwapa kwamba Marekani yeye kila mwisho wa mwaka yeye anaandika hasara, wakati China yeye kila mwisho wa mwaka yeye anaandika faida. Kwa nini? China anazalisha, anakwenda kuuza duniani. Marekani yeye ni jalala la kupokea kila uchafu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Ilikuwaje Marekani akawa jalala la kupokea takataka zote za dunia? Kwa sababu hiyo ndiyo silaha ya Marekani. Akikutaka wewe, anakuja na silaha ya kukuruhusu wewe kuuza chochote kwenye soko lake kwa kodi pungufu au kwa kufutia kodi moja kwa moja, lakini kuna kitu anakilenga kwako. Yaani Marekani akitaka kuleta demokrasi sasa kwako wewe, silaha kubwa anayoitumia ni kukwambia utakuja kuuza bidhaa zako kwangu, sitakulipisha kodi. Hiyo ndio silaha kubwa ya Marekani, kwamba anajua wewe una njaa na yeye ana chakula. Sasa dunia imebadilika, Marekani amepata mshindani. Mtu anaweza akajiuliza swali moja, sasa hiyo faida ya demokrasi ni nini? Faida ya demokrasi, yaani Marekani anakuwa na sauti ya kulitawala taifa lako. Sasa wakati Marekani yuko bize kutengeneza barabara ya demokrasi duniani, Wachina walikuwa bize kutengeneza viwanda vya kuilisha dunia. Hiyo ndio tofauti. Sasa watu hawataki demokrasi kwa sababu demokrasi ni ujinga. Demokrasi sio chakula, watu wanataka chakula. Sasa Marekani amekuja na gia mpya ya kuwatafuna hawa chawa wake kwa kuwatisha kwamba nitawawekea kiwango cha kodi cha 30% kwa bidhaa zenu mnazokuja kuziuza kwangu, au mje mfunge viwanda hapa kwangu mzalishe hizo bidhaa zenu. Sijui umeelewa hiyo gia ya Marekani. Kapeleka hiyo sentensi yake kwa Mexico, kwa sababu Mexico anazalisha uchafu kibao, alafu anaenda kuuza Marekani uchafu mwingi sana. Kapeleka hiyo hiyo sentensi yake kwa watu wa European Union. Kwa nini Marekani atumie hichi kigezo kwamba njoo jenga kiwanda kwangu au nikuwekea 30% ya kiwango cha kodi cha bidhaa unazozileta kwangu? Kwa sababu Marekani hana viwanda vya kuweza kushindana na China. Yaani ujinga wa Marekani ni kwamba wakati yuko busy kuhubiri injili ya demokrasi duniani, China ilikuwa busy kujenga viwanda vya kuilisha dunia. Nani zaidi hapo? Nikuulize, nani zaidi? Na huu ugomvi wa kodi unawalenga wale chawa wake waaminifu ambao hawana plan B. Mexico hana plan B, European Union hawana plan B, Korea Kusini hawana plan B, Japan hawana plan B. Kwa hiyo soko lao kubwa ambalo limewaathiri, manake hawawezi kwenda kwingine, ni Marekani. Ni soko tamu sana, ni soko tamu sana, soko la mazombi. Kama vile Wahindi walivyokuwa wanatupa ushuhuda kwamba panado ya senti kadhaa, rupii senti kadhaa pale kwao, ukipeleka Marekani unaiuza $5. Huo ushuhuda alikuwa ananipa Wahindi kwamba kitu cha senti ndani ya India kikifika Marekani ni $5. Imagine. Kwa hiyo njia nyepesi ya Marekani kujijenga, at least kujijenga, Imebidi awageukie chawa wake aanze kuwanyonga. Mexico, Umoja wa Ulaya, Canada. Kumbuka Canada anataka amfanye kabisa ndio mwana, yani iliwe jimbo la 51, hiyo ndio mkwara wa Trump. Japan, Australia, yani wale chawa wa karibu karibu wote amewaambia kwamba awawekee 30% au wakajenge kiwanda kwake. Marekani hana viwanda ndugu zanguni. Marekani ni jalala la kuokota kila uchafu kutoka sehemu mbalimbali. Marekani yuko busy na democracy, China yuko busy na viwanda. Ndugu zangu, nimekuwa nikiwaimbia democracy ni mfumo wa kuwafanya watu mazombi. Lengo kuu la democracy ni raia wamiliki uchumi wao. Hiyo ndio definition ya democracy, people's power. What is power? Power manake watu wamiliki uchumi wao. Huwezi kuniambia democracy ni watu kuzunguka barabarani wanaitukana serikali, huo ndio uhuru. Huwezi kuniambia democracy ni kubadilisha viongozi kila baada ya miaka 5 wakati nchi inaendelea kuwa maskini. Yaani kuna ujinga ambao tuliletewa alafu umeingia kwenye akili zetu tukiamini hiyo ndio democracy. Yaani kila baada ya miaka 5 tukifanya uhuru tukabadilisha watu, hiyo ndio democracy. Kumbe ni mfumo wa kuwatusaidia wale wanaotutafuna sisi kuwaeka watu wao ambao watapigania lililo la kwao. Unajua huu mfumo wa mtu kukaa madarakani miaka 5 alafu anaingia mwingine, inawasaidia wale watawala wa dunia, wewe uliowekwa hapo usisimamie kile ambacho umewaahidi wananchi. Yaani huwezi kutekeleza malengo yako wewe ambayo umeyalenga kwa ajili ya raia wako. Miaka 5 umetoka, na ukifika ile miaka 5 wale waliokusaidia kushinda huo uchaguzi basically ni wale wakina democracy au capitalist club, wako hapo nyuma yako utekeleze ya kwao, uwakabidhi raia ili waweze kuwanyonya raia wanavyotaka wao. Democracy, Western democracy means elite club wananyonya binadamu wengine katika level haielezeki. Mtu ambaye anataka kunihakikishia kwamba demokrasi ya magharibi ni nzuri, anipe mfano sahihi, yani anipe concrete example kwamba Western democracy is good because of America, Western democracy is good because of European Union. Yani hebu nionyeshe ule mfano halisi kwamba Western democracy ni nzuri. Ni nchi ipi inayo practice Western democracy ina maendeleo? Kwa sababu maendeleo ni watu wagawane riziki, pawe na amani, unatembea hakuna shida. Lakini ule uhuru wa kutembea, una uhakika wa riziki yako, tunauona katika nchi ambazo hazina Western democracy. Western democracy ndio devil, yani ndio ule ushetani. Hao wanatuhubiria haki za binadamu. Hebu kaangalie kwao binadamu anavyoteswa ili kupewa tu riziki ya ugali. Yaani binadamu ananyonywa damu kabisa ili apewe hela ya kula. Hiyo ndio Western democracy. Western democracy ndio inafanya sasa hivi wanawindana wenyewe kwa wenyewe ili kujijenga, kwa sababu dunia inahama kwa kasi ya ajabu. Ambaye halioni hili nampa pole sana. So ndio hapo tulipofika kwamba Marekani anawatafuna damu wale aliowajenga yeye, kwamba wamjenge yeye sasa ili awe na nguvu ya kushindana na China. Watanzania, demokrasia ya magharibi maana yake wewe unyonywe damu. Hatuhitaji demokrasia ya magharibi kama ndio hicho anachotuonyesha sasa hivi. Hiyo ni demokrasia ya shetani, kukunyonya wewe damu. Tunahitaji demokrasia ya sisi kumiliki uchumi wetu na sio kudalaliwa rasilimali zetu. Tuelimike, tusiwe wasomi.